Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi siyama wal qiyama fi Ramadan wa adallahum fihi bilailatin hiya khairun min alfi shahrin ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi allamana anna fi Ramadan tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu shayatin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Tunakutana katika mwendelezo wa darsa yetu tukizungumzia mambo muhimu yanayofungamana na ibada kongwe, ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo tutazungumzia ma yubtilu siyam, yale mambo yanayofunguza saumu. Ma yubtilu siyamu qisman, mambo yanayofunguza saumu yamegawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza, ma yubtilu wa yujibu alqadha, yapo mambo ambayo yanafunguza saumu na inakuwa ni lazima kwa yule aliyefungua kulipa hiyo siku. Wama yubtiluhu wa yujibu alqadhaa walkafara, na yapo mambo ambayo yanafunguza saumu na yanalazimisha kwa yule aliyefungua kuilipa hiyo siku na kutoa kafara. Fa amma ma yubtiluhu wa yujibu alqadhaa faqat, ama yale mambo ambayo akiyafanya mfungaji yanafunguza saumu na kuwajibisha kuilipa hiyo siku pasina kafara, fahuwa ma yaati, ni haya yafuatayo. Na hapa ninakutaka uhudhurishe moyo wako, uyape usikivu masikio yako, unifuatilie kwa makini, kwani tunaingia katika ibada muhimu kuliko unavyofikiria. Ibada yoyote ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja malengo yake, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa na takwa, ni ibada muhimu kuliko unavyofikiria, kwa sababu cha Mungu ndilo jambo pekee linaloweza kumfanya mwanadamu kuipata salama katika maisha yake ya duniani, kaburini na kesho akhera. Kwa hiyo tukianza na yale mambo ambayo yanatenguza saumu na yanamlazimisha mtu kuilipa hiyo siku pasina kutoa kafara, jambo la kwanza na la pili, al-aklu washurbu amdan, ni kula na kunywa kwa makusudi. Yoyote anayekula na anayekunywa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makusudi atakuwa amefungua, lakini pamoja na kuwa amefungua, itamlazimu siku hiyo kuilipa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika. Fa in akala au shariba nasiyan, ikiwa atakula au kunywa kwa kusahau, au mukhtian, au kwa bahati mbaya, au mukrihan, au kwa kutezwa nguvu, fala qadaa alaihi wala kafara, basi hakutokuwa na wajibu juu yake wa kuilipa hiyo siku wala kutoa kafara. Ikiwa mtu atakula kwa kusahau au amekula kwa bahati mbaya au ametezwa nguvu, kashikiwa silaha, usipokula tunakuua, akala, basi sheria inasema fala qadaa alaihi wala kafara, basi mtu huyo haiwajibiki juu yake kuilipa hiyo siku wala kutoa kafara. Na hii ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Inayotokana na Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man nasiya wa huwa saim, yoyote atakayesahau na hali ya kuwa yeye amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, falyutimma saumahu, basi anatakiwa aendeleze kuikamilisha saumu yake, aitimize saumu yake. Fa innama at'amahu Allahu wasaqahu, hakika si vinginevyo aliyemlisha na kumnywesha ni Allah tabaraka wa taala. Rawahu aljamaa, hadithi hii wameipokea wale ashabu alhadithi wote, hivyo basi ni hadithi sahihi. Waqala Tirmidhi, na akasema Imamu Tirmidhi, wal amalu ala hadha inda akthari ahli alilmi, na hadithi hii imefanyiwa kazi na watu wengi wenye ilmu. Wabihi yaqulu Sufyani Thauri, na huu ndio msimamo aliyokwenda nao Imamu Sufyani Ath-Thauri na Imamu Shafi'i na Ahmadi na Ishaqa, ya kwamba mtu endapo atakula kwa kusahau, akala au akanywa kwa kusahau au kwa bahati mbaya au kwa kutezwa nguvu, basi mtu huyo haitowajibika juu yake kuilipa hiyo siku wala hatowajibika kutoa kafara. Warawa Daruqutni, na amepokea Imamu Daruqutni, wal Baihaqi, na Imamu Baihaqi, wal Hakim, na Imamu Hakim, waqala sahihun ala sharti Muslim, na akasema hadithi hii ni sahihi kwa sharti la Muslim. An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amuwiradhi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man aftara fi ramadhana nasiyan, yoyote atakayeftari mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusahau, fala qadaa alayhi wala kafara, basi mtu huyo haitowajibika juu yake kuilipa hiyo siku wala kutoa kafara. Qala al-Hafidhu Ibn Hajar, amesema Imamu Hafidh Ibn Hajar, isnaduhu sahihu, hadithi hii mategemezi yake ni sahihi. Hivyo basi mtu yoyote akila akanywa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusahau, basi hatowajibika kuilipa hiyo siku na funga yake itakuwa ni sahihi. Hivyo basi katika hizi siku za mwanzo za mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kusahau sana, maanake mtu hajazoea ile kadhia ya kufunga. Kwa hiyo anaweza akasahau akabugia kitu au akanywa, asiwe na shaka, atimize funga yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemlisha na ndiye aliyemnywesha. Wa an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, na kutokana na Ibn Abbas Allah subhanahu wa ta'ala muiradhi yeye na baba yake, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Ibn Abbas anasema ya kwamba Mtume alisema, inna Allaha wadaa an ummati alkhata'a wan-nisyan, hakika Mwenyezi Mungu ameusamehe umati wangu kukosea na kusahau. Kukosea kuna kukusudiwa hapa ni kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusamehe umma huu kukosea na kusahau. Wamastukrihu alaihi, na kile ambacho wamekifanya kwa kutezwa nguvu. Wamastukrihu alaihi, na kile ambacho wamekifanya kwa kutezwa nguvu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesamehe. Rawahu Ibn Maja wa Tabrani, hadithi hii ameipokea Ibn Maja na Tabrani na Imamu Hakim. Kwa hiyo ukifanya jambo kwa bahati mbaya, sio kwa kukusudia, ukafanya jambo kwa kusahau au ukatezwa nguvu, Allah hakuandikii dhambi. Hivyo ndivyo ilivyo. Umekula kwa bahati mbaya au kunywa, umekula kwa kusahau au kukula, lakini pia umetezwa nguvu kwa kushikiwa silaha, lazima ule, la sivyo tutakujeruhi. Ukila au ukanywa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu yako bado ipo. Lakini hadithi nyingine tukija na jambo la tatu ambalo linafunguza saumu. Jambo la tatu, alqai'u amdan, ni kutapika kwa makusudi. Hii tunasema ni kujitapisha kwa makusudi. Fa in ghalabahu alqai'u, ikiwa mtu atatezwa nguvu na yale matapishi, fala qadaa alayhi wala kafara, basi mtu huyo atakuwa Hawajibiki kuilipa hiyo siku wala kutoa kafara. Kinachokatazwa hapa ni kujitapisha wewe mwenyewe kwa makusudi, lakini endapo matapishi yatakuteza nguvu ukatapika, basi hutolazimika kuilipa hiyo siku wala hautolazimika kutoa kafara. Na hii inatokana na hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man dhara'ahu alqai'u, yeyote atakayetezwa nguvu na matapishi, falaisa alayhi qadaa, basi haitolazimika juu yake kuilipa hiyo siku. Waman istaqaa amdan, na yule atakayejitapisha kwa makusudi, faliyaqdhi, basi anatakiwa ailipe hiyo siku. Umejigogoa kwa makusudi mpaka ikapelekea we kutapika, na ili hali ni mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakulazimu wewe uilipe siku hiyo. Hadithi hii ameipokea Ahmad na Abu Daudi na Tirmidhi na Ibn Majah na Ibn Hibban na Daruqutni na Hakim, na akaisahihisha. Qala al-Khattabi, amesema mwanawachuoni al-Khattabi, la a'lamu khilafa baina ahli al-ilmi fi anna man dhara'ahu al-qai'u fa innahu la qadaa alayhi. Sijawahi kuijua ikhtilaf iliyojitokeza baina ya watu wenye ilmu juu ya kuwa yule ambaye ametezwa nguvu na matapishi hailazimiki juu yake kulipa hiyo siku. Mwanawachuoni Al-Khattabi anasema hajawahi kuona ikhtilafu baina ya watu wenye ilmu wakahitilafiana juu ya hilo, bali wamekubaliana yule ambaye ametezwa nguvu na matapishi hali ya kuwa amefunga, tendo hilo likafanyika mchana wa mwezi mtukufu Ramadhani, hailazimiki kwake yeye kuilipa siku hiyo. Jambo hili bila khilafu. Wala fi anna man istaqaa amdan fa alayhi alqada, wala hajawahi kuona ikhtilafu baina ya watu wenye ilmu juu ya kwamba yule anayejitapisha kwa makusudi inamlazimu kuilipa hiyo siku. Jambo hili hawajakhtilafiana, wamekubaliana wanawachuoni wote ya kwamba yule atakayejitapisha kwa makusudi mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi inamlazimu kuilipa siku hiyo. Kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, tutaishia hapa, lakini tutosheke kwamba tumesoma yale mambo ambayo yanatengua saumu na inakuwa ni lazima kwa wewe ulioyafanya kuilipa hiyo siku. Tukasema jambo la kwanza ni kula na jambo la pili ni kunywa kwa makusudi, kula au kunywa kwa makusudi. Lakini jambo la pili tukasema kujitapisha kwa makusudi. Kwa hiyo tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukila au ukanywa kwa makusudi, funga imetenguka. Baada ya Ramadhani utakiwa ulipe hiyo siku. Umejitapisha kwa makusudi, funga imetenguka. Baada ya Ramadhani unatakiwa uilipe siku hiyo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie taufiki kwa haya tuliojifunza, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.